Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mkate wa ndizi, ila tutauwekea vipande vya chocolate. Nilianza kwa kuponda ndizi nikaziweka kwenye bakuli, nitaweka mayai, nitaweka bata, sukari na vanila. Nitachanganya kila kitu vizuri mpaka mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri. Mchanganyiko umechanganyikana vizuri, nitaweka unga nusu, nitaweka baking soda, nitaweka baking powder, nitaweka chumvi na mdalasini wa unga. Nitachanganya kila kitu vizuri mpaka unga mweupe upotee. Pia nitashukuru sana ukinisupport kwa kusubscribe na kushare. Mchanganyiko upo tayari, nitaweka ule unga uliobaki, nitachanganya tena vizuri. Hakikisha hauchanganyi sana, changanya mpaka huo unga mweupe upotee. Nitaweka chocolate, nitachanganya. Nimetumia semi-sweet chocolate, yani ile ambayo sio tamu wala sio chungu sana. Nikimaliza kuchanganya, nitamimina kwenye chombo changu ninachotumia kuokea, nimeshakiwekea karatasi chini. Unaweza pia ukakipaka mafuta tu kikawa vizuri. Hapa napiga piga ili juu ukae vizuri. Mchanganyiko ukilingana, nitaanza kuweka chocolate. Hivyo vipande vya chocolate vilibaki na visambaza juu. Nitajitahidi nisambaze vienee sehemu yote. Nikimaliza nitaweka kwenye oven niliyokwisha iwasha nyuzi joto 160 kwa muda wa dakika 65 mpaka 70 au mpaka mkate wangu uive vizuri. Nikichoma na toothpick haitoki na vitu vibichi. Nitautoa mkate, nitauacha kwenye tini yake upoe kwa muda wa dakika 10. Jitahidi uache kwa muda wa dakika 10 kisha ndio utoe. Uache kwenye rack upoe kabisa. Mkate wako ukishapoa vizuri kwa muda wa lisali moja au masaa 2, unaweza ukaanza kukata vipande. Hapa nakata ni kuonyeshe ndani mkate wetu ulivyoiva vizuri. Hapa nimekata nimemaliza, na kama unavyoona mkate wetu unaonekana hivyo, na nitakuonyesha kwa ukaribu. Mkate haujakauka na upo vizuri na ni mtamu sana. Unaweza kutenga watu wakajilamba na chai au hata soda. Wapendwa, bata ni mafuta kama Blue Band. Asante sana, naomba usiache kusubscribe.